Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady mrembo kutoka South Africa, anazidi kufanya mambo yake huko. Dada ambaye anapendwa sana na Watanzania kuliko watu kutoka kwenye taifa lake, kwa sababu ukipita kwenye comment watu wanasema kwamba Tanzania tu ndo aga mnamshobokea ZARI the Boss Lady, lakini huku kwetu Uganda akija ni mtu wa kawaida sana. South Africa siku moja Juma Lokole alikuwahi kuposti video akiwa anatokea huko Tanzania ambako watu walikuwa wamempokea sana kwa mapokezi makubwa, lakini South Africa anajibruzia begi mwenyewe kutoka airport. Hakuna hata mtu wa kumpokea, hakuna mtu wa kumshobokea, mabegi anahangaika nao mwenyewe. Wakati akiwa hapa Tanzania, akifika tu pale airport, mabodyguard wengi wa kutosha wanampokea, maiki mengi anampokea, waandishi wa habari na nini, lakini ndo hivyo Tanzania amepokelewa kwa nguvu. Watu wanasema kwamba nabii siku zote akubariki kwao, au sio? Anaweza kwao akawa akubariki sana kivile kama ambavyo anakubalika Tanzania, kwa sababu kuna watoto amemzalia msanii mkubwa, kwa hiyo lazima apendwe pia. Msanii kipenzi cha watu, yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kumpatia watoto, kwa hiyo lazima apendwe, au sio? Ameweza kuposti bwana hapa ka video kafupi ambako anasema kwamba ni mtu ambaye amechoka kufanya kazi lakini hawezi kuacha kazi. Ametoka kufanya kazi lakini hawezi kuacha kazi. So anasema wacha nirudi kuendelea na kazi kwa sababu siwezi kuacha kazi na hakuna kingine cha kufanya. Hapa baada ya kuposti hiyo video hapa anaona akaja huyu hapa anajiita Miss Wise akaja akasema Zarina Hassani nakupenda sana walai, nakupenda sana walai. Anajiita Msuya akaja akasema kwamba Mama T, wewe ni kiboko ya wadangaji, wachawi na wenye roho mbaya juu ya maisha yake, kwamba juu ya maisha yake mwenyewe. Anasema kwamba mwenye wivu anye boga, mimi nimekaa pale nasoma comment. So watu wanamkubali sana Zari Boss Lady, wanasema yeye Zari Boss Lady ni kiboko ya wadangaji. Zari Boss Lady ni kiboko ya wahangaikaji. Zari Boss Lady ni kiboko sijui ya nini. Kwa sababu kwamba you are rich, you own kwamba you own a university. Alafu akaja akasema bro, sasa kwamba toto tamu hili da, I love you mdogo wangu Mama T, kipenzi cha Watanzania. Huyu anajiita ni ZARI the Boss Nation. Ni ZARI the Boss Nation. Mwingine akaja akasema kwamba wifi wa taifa kiboko ya wadangaji. Wifi wa taifa kiboko ya wadangaji. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba Mwenyezi Mungu akubariki miaka mingi uishi ili uone rehema zake. Hasa kwamba lakini vile vile endelea kuwa mtu bora na kuwa na mapenzi na watu hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana Zari Boss Lady, na kupenda mpaka na kupenda tena. Hao ni mashabiki zake ambao wanampenda Zari Boss Lady kindakindaki kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba kama ungekuwa mimi ndo wewe, kama ungekuwa mimi ndo wewe, nisingehangaika na hii familia ya Diamond Platnumz, kwani yajayo yanafurahisha. Wewe ni mshindi dada, vita umeshinda, usijipe pressure tena. Naona bwana kwamba yeye hapa anasema ZARI Boss Lady anamuona kama anahangaika sana na familia ya Diamond Platnumz. So anasema laiti kama ni mimi ningelikuwa ni wewe nisingehangaika na familia ya Diamond kwa sababu mimi ni mshindi. Mwingine akaja akasema kwamba unalindwa na Mungu, unapiganiwa na Mungu dada, amini hiyo vita sio yako tena, iko mikononi kwa Mungu. Wewe subiria matokeo ya ushindi tu kwamba subiria matokeo ya ushindi tu na ushindi ni wako mbele ya maadui zako. Du. Mwingine akaja akasema kwamba Bonjour Mama T, Bonisemie Ito. Hapa naona sijui ni Kifaransa hiki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anajiita Tarina Tapel. Kwamba anajiita Tarina Patel. Tarina Patel akaja akasema kwamba all that hotness. All that hotness. ZARI Boss Lady akaja akamjibu hapa kwa kumwambia kwamba I miss you baby. I miss you, I miss you, I miss you baby.
Hapa anajua na mpaka na Wahindi jamani, mambo si mabaya kwa Zari Boss Lady. By the way, tunafahamu na yeye kidogo anasemaga kila siku kwamba amechanganya na damu ya Kihindi, kwa hiyo lazima ndugu zake wafahamiane pia na Zari Boss Lady. Mwingine akaja akasema kwamba yani mami nakupenda, mambo dia Zari Boss Lady, beautiful lady, nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba post more bikini picture Zari Boss Lady. Haya bwana, huyu inaonekana ni Muhindi. Nani page huyu ni Muhindi by the way. Anasema kwamba anataka kumwona Zari Boss Lady anaposti picha sana nyingi za bikini. Wahindi wanapenda sana hayo mambo kuona mashapu manini. Akaja akasema kwamba anasema kwamba good morning, anasema kwamba so fresh boss lady. Anasema kwamba Komwe, are you doing good? Eti Komwe, are you doing good? Kwa sababu Zari Boss Lady anasema kwamba yeye ni timu Komwe, ni watu ambao wana vipaji vya uso vikubwa. Kwa sababu kwamba my reddish sauce. Anasema kwamba what else do I need when I got you? Mwingine anasema kwamba giving us back to back. Kwa sababu kwamba always you are so beautiful Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba I can relate. Mwingine akaja akasema beautiful queen, so beautiful both lady. Hapa naona bwana watu wanampenda kweli Zari Boss Lady. Ukipata upendo kama huu aisee, dunia yote unaiona ni yako. Kwa sababu kwamba you rock the entire world my dear, so proud of you. Anasema you too gorgeous. Mwingine akaja akasema kwamba nice mom, thank you Zarina Hassan. Mwingine akaja akasema madam you are so gorgeous, life for a boss lady. Haya bwana, ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kudondosha kwa Zari Boss Lady baada ya kuposti hizo video. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.